Ndio yule bwana mmoja alikuwa ni mchoyo sana, akipika akimaliza hufunga milango ndo akala. Basi bwana mmoja akatoka nyumbani asema leo yule bwana mpaka nkale kwake. Akatafuta kijistori kizuri kwenda kumweleza angalau ule uzuri wa story, yule bwana muone huruma, mwambie karibu tule. Basi akipita yule bwana amepika mpunga wake mzuri na nyama ya kuku. Kifika pale yule bwana, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akamwanzia story angalau mwambie karibu. Mwambie marartu bi ahlik, nimepitia jamaa zako pale. Yule bwana mwambie ah, kadhalika kana tariqu, njia yako kwa pita mwenyewe, nenda zako shughuli zako hizo. Akachukua upande akaingia upande mwingine, anataka kumwangalia upande ule mwenzake aliko. Akamwambia raaitu zaujatak, namuona mkeo pale, kana tuhubla, alikuwa na mimba. Akasema hatman satali, huyu mwenye mimba mwisho atazaa. Angalia kando, kumwangalia, hakumwambia karibu. Ah, waladat, nampitie ikawa pia amezaa. Basi ninakwambia mwenye mimba mwisho atazaa, haizi kana mimba muda mrefu. Yaani hapa hupati kitu, mwambie karibu. Akamgeuzia mwambia amezaa watoto wawili pata. Akamwambia kadhalika kanat ummuha, hata mamake pia alikuwa hivyo hivyo, si jambo la ajabu yeye kuzaa mapata, kwao ni kawaida. Hamwambii karibu eh. Akamwambia mata ihdahuma, mmoja basi amekufa kati ya wale pata wawili. Akamwambia litastardhi ala sahli, ili awasondeshe vizuri, manake wawili ingekuwa shida kuwasondesha, hakuna karibu. Amwambia wamata al-akhar, na ule ndugu yake mwingine pia baadaye akafa. Amwambia hasanan ala akhihi, amekufa sababu kumhuzunikia ndugu yake, hakuna neno. Yani hapa hupati kitu. Akamwambia wamata umatat al-um, hata mama pia amezaa. Amwambia hasanan ala auladihima, amekufa sababu ya kuwahuzunia watoto wake wawili. Kadri anavyompa story mzuri, angalau mwambie karibu basi tule. Kila anapomwelekeza yule bwana yuonesha ni mchoyo wa hali ya juu. Ashuhul mutaa. Ndugu zangu, jambo ambalo kwamba laangamiza katika maisha ya mwanadamu, uchoyo wenye kusikizwa. Na kuna watu ni wachoyo na huwafundisha na wenzao pia wawe wachoyo. Sitoe bwana, utaishiwa shauri yako, sipeane. Au usema sema tu toa.